Bwana, mambo vipi ndani ya viunga vya Eladi TV? Leo tupo kwenye location na bwana Totorino ambaye anakwenda kuachia ngoma yake mpya hivi karibuni. Tunakwenda kupiga naye story moja mbili tatu, ataweza kutuelekeza. Bwana, mambo vipi?
Asafi mzee ya kazi.
Inakuwaje?
Ah, shokali yani.
Ya, nakubali. La leo tumekuta kwenye location, labda kuna baadhi ya kitu nataka kufahamu kufuatana na ngoma yako ambayo kwenda kuachia sasa hivi. Tungehitaji utambulisho kidogo kuhusiana na nyimbo yako hiyo ambayo unakwenda kuiachia, labda inaitwaje? Ya.
Ya, ni kwamba track yangu inaitwa kwamba Nitambulishe. Ni track ambayo nimefanya na bimdada Edouine na yupo kwenye kazi zangu zote, ni nyingi tu, yani ni kama vile mfuasi wangu tuseme.
Kwa hiyo tegemee kwamba Edouine sasa hivi yani ni wa kwako kwa sasa kwenye lebo yako sasa.
Ya, mimi ndio yupo kwenye lebo na atafanya track zake kama yeye binafsi, sio kwamba mimi nafanya kibendi. Hapana, mimi sifanyi mziki wa kibendi. Mimi mziki wangu ambao naufanya ni wa kila mtu binafsi, atakuwa anafanya kazi zake, ila hizi hapa nimefanya naye ili tufanye kumtambulisha tu basi.
So nyimbo ambayo umekwenda kuachia sasa hivi Nitambulishe ni kama ya kumkaribisha kwenye lebo au ni ngoma umeamua tuachie naye?
Ya, ni ngoma ya kumkaribisha kwenye lebo, maana ni track mbili ambazo nimefanya naye. Ipo hii ambayo mtambulishe na nyingine inaitwa Nanko.
Ya Nanko, labda tuzungumzie kwenye hii ya Nitambulishe, labda Edouine amehusika kama nani katika ngoma hii?
Ya, Edouine amehusika kama vile ni mchumba wangu, anahitaji nimtambulishe kwetu na yeye anitambulishe kwao.
Ya, kuna labda unaweza kutuambia mambo machache kuhusiana na ngoma yako hii ya Nitambulishe, idea labda imetoka kwako, aidha mmeshirikiana na Edouine au ilikuwaje?
Ya, ni sio muongo, niwe mwazi. Idea ambayo aloleta idea ni Edouine. Maana alileta idea akaniambia, bro, mimi nataka nifanye hii hapa na track mbili, nataka tufanye hii idea fulani na hii idea fulani. Nikamwambia ina noma, maana ni kazi zako ambazo unatakiwa zikutambulishe kama upo nami. Kwa hiyo vyote ambavyo yani track mbili zote idea ni za kwake, sio za kwangu mimi.
Ya, kwa hiyo ukiachana masuala ya mziki pia Edouine pia ni mwana idea nzuri sana kwenye mziki yani.
Ya, Edouine anaweza sana. Edouine anaweza sana tu na ana idea nyingi sana. Labda hata akija kufanya kazi zake binafsi. So unajua kitu ambacho kinatukosti sisi hapa kati ni kusema kwamba tunawabania watu. Tunaweza tukaa kwenye kundi, kwenye grupu, wapo ambao wanaweza. Alafu wewe unataka kuwabania wale ambao wanaweza kwa sababu eti wewe ndio CEO. Hamna. Na mimi namuomba Mungu kwanza namshukuru Mungu sababu kwanza hajanipa ule moyo kusema eti kwamba niwe nambania mtu kwa sababu eti mimi ndo CEO ndo nimbanie mtu ambaye niko naye nafanya naye kazi. Never. Nimemshukuru sana Mungu kwa hilo. Nimempatia mamlaka, ana mamlaka makubwa sana tu kwenye lebo yangu.
Okay, nadhani kwenye masuala ya cheo kwenye lebo yenu, nadhani hapa tuko location, nadhani sio mahali pazuri pa kuongelea masuala kama hayo, ila nadhani tutapata muda zaidi wa kuweza kuiongea na ikiwa itawezekana hata tutafikia kwenye hatua kama hiyo. Ila nilitaka kuulizia kidogo labda kwenye location hii ya Nitambulishe, labda kuna changamoto yoyote ambayo uliweza kuipata kutoka kwa Edouine, aidha ulipata changamoto kutoka kwako mwenyewe, aidha kwa director?
Changamoto, si unajua mtu ambaye hujafanya naye kazi, hamjazoeana naye kazi, lazima pawe na changamoto nyingi sana. Kwanza tuseme hata kama nishafanya kazi nyingi, ila unajua ni mwanadada, lazima kwanza mwenyewe alikuwa ananisikia aibu na mimi namsikia aibu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ilikuwa inahitajika tuvifanye ila hatukuvifanya kwa sababu ile aibu aibu.
Ya, kuhusiana na masuala ya aibu hayo, unahisi labda ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka kusikiana ni ule yani kutokuzoeana, au labda kwa kuwa kuna heshima ndani yake ambayo unaweza ni ya udada, kwa umeshindwa kufanya kitu kama hicho, na labda kuna kitu ambacho mlikuwa mpangilia kwenye location ikiwa imeshindikana kufuatana na hatua kama hizo?
Cha kwanza ambacho nitakwambia, namheshimu kama dada, na cha pili nafuata heshima za kazi.
Kwa hiyo mbali na location pia ikiwa inawezekana, ikiwa director amekupanga kwenye masuala kama hayo na unasema kwamba umesikia aibu, lakini pia unamheshimu kama unavyosema. Kwa hiyo ikiwa director atahitaji masuala kama hayo yafanyike, kwako wewe unahisi ingekuwa changamoto kubwa sana au ungetakiwa tu ifanye?
Isingekuwa changamoto kubwa, maana director shalazimisha, lazima tungefanya. Sababu hata director mwenyewe hakuforce sana, ikawa tu imepita hivyo.
Ya, okay, ndani ya Eladi TV bado tupo naye Totorino, tunaenda kupiga naye story na bado tupo pamoja, endelea kutufuata, bado tunaendelea na story za hapa na pale na ndugu yetu Totorino, msanii ambaye anakwenda kuachia jiwe kubwa akiwa amemshirikisha dada Edwin. Edwin Saugua pia alihusika kwenye kundi ya CEO ambayo ni Emoda. Ya, alikuwa kama mwanadada kwenye kundi lao kule, lakini leo pia amefanya kazi tofauti na CEO wake ambaye ni Emoda. Leo amekwenda kushirikiana na Totorino. Ya. Nadhani hapa tungezungumzia kuhusu director.
Hii hapa nimempatia Sebastini, maana ni kazi niliongea kabla ya ni kwamba ni kazi za mwanadada. Kwa mimi nilimpatia mamlaka yote, fanya mambo yako, tafuta shuta yako ambayo utakayoona eti huyu hapa anafanya mambo mazuri, huyo huyo. Kwa sikuwa na kipingamizi naye, kwa maana alikuwa ameshamtagi director wake kwamba nitafanya na Sebastini. Kwa hiyo ikabidi tumwachie Sebastini.
Kwa hiyo mbali na yeye kumtaka Sebastian, labda wewe ungetaka kufanya nani, director gani hasa?
Yaani sio siri Tolo wana, yaani Tolo ndo yuko hapa.
Ya, kwa hiyo Tolo kwako ndo waga perfect, na tunataka kumaanisha kwamba ngoma zako za hapo nyuma kabla hujawa na mdada huyu, ngoma zako ulikuwa unafanya kazi na director Tolo.
Yaani Tolo ndo mtu kwanza ambaye nilikuwa nikifanya, nikitoka studio naenda kwa Tolo, Tolo unaonaje? Hii hapa inawezekaaje? Location zake zitakaaje? Unaona? Tolo anaanza kunipangia hii hapa inahitajika kitu fulani, inahitajika kitu fulani. Unakuta nashindwa kufanya video kwa sababu gharama ambazo anakuwa ananitajia ni gharama kubwa sana ambazo hata kwa maana kwa kipindi cha nyuma nilikuwa najibeba mwenyewe, nilikuwa sina management, kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinanifelisha sana. Unakuta gharama ambazo ananitajia ni gharama kubwa sana na nashindwa kufanya video. Naambia tu basi tutafanya Mungu akitaka, inakuwa inaishia hapo tu.
Okay, ukiachana na Tolo Pro, hapo ulikuwa na Sebastian na ambaye alichaguliwa na mdada Edwin. Labda tuseme kwamba kiufupi, labda kwa gharama ambayo ulimeongea na Sebastian, labda imefikia kiwango kidogo cha Tolo au imepitiliza kabisa ukaamua kufanya tu kwa kuwa mdada ameshaamua?
Kiwango ni kile kile ambacho Tolo alikuwa anakipangilia, sababu kwa sasa hivi nina management na nipo chini ya mtu, ya udhamini wa mtu. Kwa hiyo sikuona ngumu sana. Naona bimdada mwenyewe alikuwa ashapangilia, kwa hiyo ikabidi tu nimwachie. Ila Tolo na mwenyewe nilikuwa nishamsendia nyimbo kwamba atafanya na wewe shooting. Ila ikawa bahati mbaya tena ndio hivyo. Maana bimdada alitaka sana Sebastian.
Ya, ukiachana na shooting pia nani ya ambayo umemshirikisha dada Edwin, labda kwenye audio alihusika pia.
Yaani kila kitu amehusika yeye. Kila kitu amehusika yeye yani.
Ya, asante sana. Ndani ya Eladi TV bado tupo naye Totorino na tunaendelea maswali yetu kama kawaida, tujue baadhi ya mambo ambayo msanii wetu atakwenda kutuambia zaidi kuhusiana na nyimbo zake hizo ambazo kwenda kuachia, ambaye amezitaja kama ngoma mbili ambazo zipo njiani. Ya, ukiachana ngoma nitambulishe, kuna ngoma nyingine umeitaja hapo ambayo umesema inaitwa sijui inaitwaje?
Nanko.
Ya Nanko, labda hiyo nyimbo pia, hiyo Nanko imemaanisha nini hasa kwa nyimbo?
Yaani Nanko ametaka kumaanisha kwamba atawapiga. Yaani atazidi kuwapiga, kuwapiga siku nenda siku rudi.
Okay. Labda tuachane nayo, labda unaweza kutupatia story kidogo kuhusiana na ngoma kama hiyo, kwamba kutupiga, yani utupatie story ambayo inaeleweka hasa kuhusiana na ngoma hiyo ambayo umesema kwamba na iwe imeendana kabisa kwamba atawapiga, labda anataka kuzungumzia nini hasa, yani story fupi.
Ya, ni kwamba unajua mpaka tumeamua kufanya hivi kuna changamoto ambazo zilitokea hapo kati. Kwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zimetokea. Kwa ile jazba ambayo alikuwa nayo akasema hamna, inahitajika sasa mimi nifanye kitu changu ili watu wanifahamu.
Kwa hiyo ngoma hiyo ameitoa idea kama message kwa wengine hasa.
Message kwa wengine kabisa. Hiyo ni message kwamba na yeye kama yani tuseme ndio hivyo message kabisa.
Bwana Edwin unaenda so poa. Ya, pia tupo kwenye location kama habari ya kupiga story na dada Edwin ya kufuatana ubizi ambao umemkabili katika kazi, lakini bado tupo naye hapa Totorino, tutakwenda kujua mengi zaidi. Ya, labda unaweza ukatuambia kwamba ilikuwaje mpaka kuweza kukutana na Edwin na mwisho wa siku kwa mambo ya haraka haraka kutoka Kibwe Music mpaka kuja kwa Totorino na Fasta tu ngoma mbili tayari zimeshakuwa njiani. Una lipi la kutuambia kuhusiana na swala kama hilo
Ni kwamba cha kwanza management ndio ilimtaka sana. Bosi wangu ndio alimpenda sana kwa uimbaji wake, akasema kwamba inahitajika yule pale tumsajili. Sio kwamba eti mimi sijamsajili, nimemsajili na wazazi wake wanajua kwamba eti huyu hapa amesajiliwa. Mimi sijaenda kurupuka kusema kwamba eti namchukua tu tufanye kazi, hamna. Amesajiliwa. Yaani hata kwamba mkipanga siku na pepa ya mkataba, nitakuonyesha mkataba huu hapa. Ni kwamba ni wa kwangu mimi na nitafanya kazi naye mimi, maana management imempenda na imemfurahia sana. Maana anaweza. Na sio track mbili ambazo ameshazifanya, zipo nyingi tu.
ambayo zipo njiani?
Sio kwamba yani zishakuwa out audio, zinasubiriwa shooting tu video basi.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kwamba ni mambo ya shooting tu, idea kutoka kwa dada Edwin.
Basi yani. Ehe.
Say. Asante sana, bado tunaenda kupiga story, tunaenda kujua mengi zaidi. Nadhani machache ambayo tumeweza kujua sasa hivi kupitia location hii ya Nitambulishe yamefichua mambo mengi sana, na bado tuko hapa, tutaendelea kujua mengi zaidi kupitia Eladi TV. Usisahau kusubscribe na kushare channel ya Eladi TV. Bado tupo na Totorino. Okay, ukiachana Edwin, pia kwenye ngoma kama hii labda unahisi ungemweka nani location iweze kupendeza zaidi ukiachana dada Edwin?
Dada Ed, nikiachana na dada Edwin niseme kwamba nichukue msanii mwingine niimbe naye
Ya wa kike ambaye umeona kwamba huyu location ingeendana naye kabisa, za nyimbo yenyewe ingeendana naye.
Butterfly.
Butterfly.
Yeah.
Kwa hiyo Butterfly naona ukaribu naye au?
Na ukaribu naye maana tushawahi kuwa naye tena kwenye lebo nyingine ya African One. Tulikuwa naye kule, lakini bahati mbaya lebo haikuendelea, tukawa tumevunjika, kila mtu akajisepea.
Ya. Kwa hiyo Butterfly ndo mtu pekee ambaye ungeweza kumchagua tofauti na dada Edwin.
Yeah. Butterfly peke yake tu.
Kwa hiyo kwa sasa ni hao madada wawili ambao nakubali na kusema kwamba hawa nikiwa na track yoyote ile naweza kuwashirikisha.
Kwa Edwin mimi siwezi nikamshirikisha. Kwa Edwin ni kumwambia inahitajika leo twende studio. Labda kwa Butterfly ndo naweza nikampigia mume wake, naenda kwa mume wake, bana ninahitaji, nina kazi na mke wako, nahitaji kufanya naye kazi. Ndo naweza nikaenda kumuomba collab, lakini sio kwa Edwin. Edwin mimi ndo CEO wake. Mimi ndo kumwambia Edwin kesho inahitajika twende studio. Fanya zoezi, kesho tunaenda studio. Basi.
Oh, kwa hiyo lebo yenu labda inajulikana kwa jina gani? Maana tunajua tu jina Totorino lebo hatujaifahamu. Lebo inaenda kwa jina gani sasa?
Ya, ni vizuri zaidi sana kwa maana umeniuliza kitu kizuri. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa inaitwa OG Record, lakini kwa sasa hivi inaitwa Vitamin OG.
Vitamin OG.
Yeah.
Eh bana, umesikia lebo hiyo Vitamin OG. Ya, kwa hiyo ngoma hii ambayo inakwenda kutoka hivi karibuni tegemee kwamba itakuwa na jina tofauti na Totorino
Yeah. Itapostiwa Edwin na itakuwa tofauti sana.
featuring Edwin, itakuwa tofauti kabisa kwa Vitamin OG. Nitambulishe Nanko.
Yeah. Na nko.
Okay, asante sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako wa Eladi TV Nesto, nyuma ya kamera ni OG. Yeah. Kabla tujamalizia, tusiende mbali, tumuulize kaka Totorino, una lipi la kuongea kwa mashabiki zako hasa wanaokutazama mida hii?
Cha kwanza nitawaomba sorry mashabiki zangu, maana kuna track nimefanya na Nyago. Najua wananisumbua sana. Kuna watu wengi wananifuata inbox wananiambia nimefilia wapi nini na nini. Najua hata bosi mwenyewe asha mind kwa sababu sija post video. Ila ni ubizi wa kazi tuseme, ndio maana unanifanya nishindwe kuposti video. Maana naangalia nina mambo mengi, video mbili ambazo zinanikabili na sio mbili, zipo zaidi ya mbili. Kwa muda inakuwa ni mchache. Unakuta si kwamba mimi nitapanga kusema eti kwamba leo ndo naweza nikaanza kufanya nini, kupost coming soon, inakuwa inapoteza muda, sina yani. Lakini naomba waendelee kunisupport, wasichoke. Mimi ni mwanao na nitaendelea kuwapa vitu vizuri. Vipo vingi sana vizuri ambavyo vinakuja hapa na collab nyingi sana tu, so hizi ambazo zipo tu. Na wasisahau kushare, kusubscribe na kulike na kucomment channel yangu ya Vitamin OG.
Okay, nadhani hapo umetoa neno kwa Vitamin OG, neno moja kwa Eladi TV kwa wale mashabiki ambao wanafuatilia Eladi TV.
Ya, niwaambie kwamba wale wote mashabiki wa Eladi TV wasikose kushare, Kulike, kucomment na kusubscribe, maana Eladi TV ni ya kwetu sote.
Asante sana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Nesto, nyuma ya kamera ni OG. Chao. Labda tungetaka kufahamu ni director gani ambaye umeweza kumpatia kazi ya kuweza kushuti nyimbo hii ya Nitambulishe.